Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Habibina wa shafiina Maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu nyote mliopo hapa na kwa dua na visomo vilivyofanywa hapa, Mwenyezi Mungu apokelee dua zetu na kila mmoja atekelezewe haja yake. Mwenye maradhi Allah mponye maradhi yake. Mwenye mgonjwa nyumbani Allah mponye mgonjwa wake. Yule ambaye riziki yake ni ya shida, Mwenyezi Mungu aifungue milango ya riziki ili iweze kufikia kwa wepesi. Ikiwa inashuka kutoka mbinguni Allah amiminie, ikiwa inachimbuka kutoka ardhini Allah amchimbulie, ikiwa inatoka ima mashariki ya ardhi au magharibi yake, basi Mwenyezi Mungu atuletee riziki zetu kwa haraka. Mimi nimshukuru akhi, ndugu yangu huyu Sharif Firdaus. Leo tumepita katika maeneo haya tukaona tuchepuke tumsalimie, lakini pia tumepata bahati ya kuwasalimieni nyinyi ambao mumekuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kufuata dua, na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuagiza kwamba Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri, basi muombeeni kupitia majina hayo. Na kwa kipindi ambacho nilichofika hapa nimezisikia adhkari na Allah akitajwa sana na watu wakitawasal kupitia majina hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sababu ya sisi kuondolewa kila aina ya tatizo na ndiyo sababu ya sisi kupewa kila aina ya faraja ambayo tunayohitajia. Tushikamane na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimueleza maneno mmoja katika vijana ambao waliokuwa akiwalea katika nyumba yake, naye akiitwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, wakati akiwa kijana ambaye hata balighi hajaifikia sawa sawa, akamwambia, ya ghulam inni uallimuka bikalimati, ewe kijana we, hakika mimi leo nataka nikufundishe maneno, shikamana na maneno hayo. Maneno haya aliyoelezwa sahaba yule ndiyo maneno ambayo tunayoelezwa mimi na wewe, lazima tushikamane nayo. Mtume akamwambia, ihfadhillaha yahfadhka, mhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi nawe.
Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, shikamana na Mungu. Mungu siku zote utamkuta yupo upande wako. Yawezekana kweli huko uliko pengine wapo au vinyankela au vibwengo wanakucheregea cheregea na nini, lakini ili unusulike na hao, wewe wala usiende huko kwa watu wa manyanga huko, watu wa sijui matunguli gani huko. Shikamana na Mungu, shikamana na watu wa Mungu. Ukishikamana na Mungu, Mungu utamkuta yupo upande wako. Idha sa'alta fas'alillaha, ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo haya nimeyashuhudilia hapa na nimeyasikia yakifanywa. Allah akiombwa kweli wa kuombwa. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukihitajia msaada basi taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, natambua anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Hakika ya umma laiti kama ungekusanyika, anna al-ummata, hakika ya umma, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, laiti kama ungekusanyika ili wapate kukunufaisha kwa kitu fulani, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, hawaja kunufaisha na hawatakunufaisha isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Ndiyo maana tunasisitizwa tushikamane na nani? Na Mungu. Tushikamane na ala kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tutafaulu, tutafaulu. Wala wijtamau, na laiti kama wangalikusanyika, ala an yadurruka bishai'in, ili wakudhuru kwa kitu fulani, lam yadurruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alayka, hawajakudhuru, hawatakudhuru wala hawataweza kukudhuru isipokuwa kwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alitaka udhurike. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhufu, kalamu zimekwisha inuliwa na peji zimekwisha kauka. Kwa hiyo kuja katika vituo hivi vya dua, tukashikamana sote kwa pamoja, tukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yetu. Kufanya hivyo ndiyo tutafanikiwa katika mambo yetu, kinyume chake tutakwenda kuitafuta hasara. Kwa hiyo mimi nisizungumze sana leo, bali nimpongeze Sharif Firdausi kwa kazi kubwa anayoifanya, kazi ambayo imewatoa wengi katika shirki. Umma huu tungewakuta tu kwa wale waganga wa manyanga huko vibwengo wale na nini, wanakwambia tukuombee Mungu, lakini anayeombwa pale si Mungu. Si Mungu. Mnaweza mkakaa hapa mpo Kongowe, hakuna bahari hapa, si ndio? Wala hakuna mto. Alafu ndo anakwambia ngoja tuombe Mungu, anakwambia Abdalla lete mtumbwi, Chewa anaondoka, Abdalla lete mtumbwi. Sasa hapa hivi kweli Chewa anakaa nchi kavu kweli hapa Kongowe? Sisi tunachezewa akili? Hapa hakuna nini? Hakuna bahari, hauwezi ukampata Chewa. Hata huo mtumbwi hautembei nchi kavu, mtumbwi unatembea baharini. Turudi katika dua. Walillahi alasmau alhusna, Mwenyezi Mungu yeye ana majina mazuri, fad'uuhu biha, muombeeni kupitia majina hayo. Siwe wale wenzangu na mimi sijui wana nyimbo zao za kindengeleko ndengeleko kule. Ana shida ya kupata mtoto anakwambia nibelekane bana bene bayo mwambi ndo mwe kwale, nibelekane bana beno bayo mwangu pemwe kwale. Sasa hivi kweli unazaa watoto anamaliza mdudu fulani hivi wa baharini anaitwa wa porini, mbendo sijui huyo ngupe, ndo anamaliza hao watoto kweli? Watoto wanawachukua Allah subhanahu wa ta'ala. Lia na Mungu akupe mtoto.
Unachokizaa Mungu akubakishie. Lia na Mungu, usiende kulia na watu ambao wao wapo mbali na Mungu, lakini wanakwambia kwamba sisi tunamuomba nani? Mungu. Hapana. Hata kama anamtaja huyo Mungu, anakwambia we Mulungu chonde, mwana mama chonde. Sasa huyo Mulungu sawa Mungu, haya huyu mwana mama na yeye ndio katika waungu nao, si katika waungu. Kwa hiyo tukithirishe sana kufanya adhkari, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuyataje majina yake mazuri, kisha tutawasal kupitia majina hayo, Mwenyezi Mungu atutatulie shida zetu. Kazi hii unayoifanya ndugu yangu ni kazi kubwa kwa kweli, endelea kama ambavyo ulivyokuwa unawalingania ibada ya sala na kadhalika, hivyo hivyo nami nawaachia wasia huo. Ibada ya sala ni kitu muhimu sana. Awalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, fa in saluhat saluha sairu amalihi wa in fasadat fasada sairu amalihi. Jambo la kwanza ataloanza kuhesabiwa mja siku ya kiyama ni sala. Sala ikitengemaa mambo yako mengine yote yatatengemaa. Ikiharibika sala, ndiyo amali zako nyingine zote zimeharibika. Kwa hiyo fanyeni dua, dua na sala, tutafanikiwa. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, sasa hapa tusiongeze. Manake
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.